Ana move katika mapenzi.
Nakwambiaje wewe nengeneka tu.
Yule machokoleti.
Chokoleti.
Mjingani unapomwona roho inapanda na shuka.
Ndio maana nakuwa mweusi kama mafuta bunduki.
Nitakuwa hapo mwaka huu. Hebu muone.
Maana huna hata raha duniani. Kwa midemu tu migumu migumu.
Ah, ume yule mabebi.
Sio hivyo.
Yule mchumba mrembo.
Ha. Umeona kazi yale yale.
Oh.
Ndio makubwa leo.
Mm.
Mzima.
Wewe nengeneka tu.
Mm. Mm.
Ha.
Vipi?
Niambie.
Mama yangu.
Uko sawa?
Toba.
Sawa.
Eh?
My God.
Achana na huyu. Mtu wajui mapenzi.
Kwani nani huyu?
Eh?
Huyu nani?
Huyu ni brother K, aka Kingwendu. Ukisikia Kingwendu Ngwendu ndiye ndo huyu. Lakini sema na wivu ndugu yangu kabisa.
Achana naye.
Yaani brother yangu, lakini wivu.
Atachonga sana.
Umeona eh?
Mtoto huyo ataniua huyo.
Hebu ni kiss kwanza.
Mm.
Mama.
Ah. Leo nyeupe.
Mume.
Ha?
Nyeupe haina kovu, haina kovu.
Laini kama unanawa. Ha.
Najisikia kama paa.
Ni.
Kama paa.
Eh?
Kama niko mbingu nyingine, niko ulimwengu mwingine, sio ulimwengu wa matatizo.
Ha? Niambie.
Ha? Hey. Ha. Wameondoka? Anaondoka jirani bila kuagana. Mama yangu mtume. Mtume. Haya maisha hamna lolote nyewe wewe tu. Mnanizembweza mtoto wa watu. Nakwambia vipi sasa hivi nikiondoka unioni? Napotea direct kwa hela zangu. Maisha gani haya? Unachukua chukua mimi mjini. Wewe nini? Nakwambia nikiondoka si hamnioni tena. Toba. Mama yangu, toba.
Maradhi yako hivi, matatizo yako hivi, inakuja kuzuka tena mambo ya ajabu mtaa huu tena.
Ama kweli dunia hii. Dunia hii kweli tambara bovu.
Hapo ndo unaposikia kwamba dunia mbaya. Dunia sio mbaya, watu wabaya, watu wabaya wakianza kutimua mtaa, utamwona mtoto huyo anaumwa si nini kisonono, mwingine anaumwa si nini, mwingine sija akili yake haina akili. Mtu unamwona ameanza matatizo ndo anakaribia kumaliza bado miezi 6 amalize form 4, anaanza akili zinaanza kueuka. Yaani jamani, mnapata nini sasa mtaa wetu? Yaani mwezi mzima huu vinakuja vitu vya ajabu. Unamwona mbwa si mbwa, mara mbwa kageuka chura, mara kageuka kijusi. Hivi kweli jamani, Mungu au? Yaani ukiwa na kitu cha maana kama vile mke wangu mimi, watu wanaangalia macho kama wao, yaani hivi kama korosho. Jamani, Mungu tukanibariki kupata mtoto kama huyo. Mtoto na anatoka kila mtu macho nakwambia kama gololi. Yaani mwana mtu macho yake kama kabano na mlango. Wenu. Kila watu wa fitina. Oh, kama huyu naye ana tenki kama yule. Mbona mhudumia? Mbona mhudumia? Yaani mimi naongea hapa mwenyewe nasikia.
Bwana nipishe, mimi nataka kuchota kwenda kuchota maji. Sasa vipi? Hebu nipishe bwana. Maji ndani hamna, hebu nipishe nipite.
Inaambia nikwambia nitakuoga mimi.
Sasa sio kuoga, hata maji ya kunywa ndani hamna, za kuoga kitu gani?
Tena kununua ya chupa.
Bwana nipishe mimi nikachote maji ya kunywa.
Tutaenda kununua maji ya chupa.
Sasa ina maana maji ya chupa hayo tunywe, tukoge hayo maji ya chupa.
Ya kuoga tutachota usiku.
Una lolote wivu wako bwana, nipishe.
Hebu niache bwana.
Siendi mbali, nenda hapo kwa Mama Ipti tu nyumba ya pili kuna kuchota maji. Mume wangu naenda wapi?
Wiki hii watu wamecharuka waoni kitu. Wiki hii hata wiki tangu umerudi kwenu, basi watu wamekucharukia, maneno wasikia.
Basi nipishe mara moja, mimi naenda hapo kwa Mama Ipti kuchukua maji. Sasa hivi narudi, sio nyumba ya pili. Mbona mume wangu mkorofi? Sasa na hilo lungu ndio vipi? Bwana hebu nipishe bwana. Unajua?
Usalama kitu cha maana.
Bwana unanichelewesha bwana, mimi nimepika mboga jikoni.
Lungu unanitoa kwa nguvu, unanitoa kwa nguvu, unanitoa kwa nguvu na kuuliza unanitoa kwa sasa uende.
Pembe mkorofi.
Kama unanilazimisha uende.
Sasa tunagombana.
Nasema kama unanilazimisha uende na
Bwana pembe mimi bwana hebu niache. Una lolote wivu tu nakusumbua.
Yaani simzoei kila siku kama si wangu. Ni mtoto akitembea yani huyu yani kipita matarumbeta akikimbilia mimi namuua. Kwa sababu gani? Yule sasa akikimbia itakuwaje? Hivi anatembea ndo vile. Kwa kweli mtoto yule. Wewe rudi huko nakwambia, rudi. Nishashtuka rudi. Ndio na jamani mtoto kama yani kama hakuzaliwa kashushwa. Kwa mtaa huyu kapendelea. Yaani nimechagua.